Mimi naitwa Mheshimiwa Tandaza Sawa, mbunge wa Matuga, Kwale County, maeneo ya Pwani. Nitazungumza Kiswahili, sio kwamba ati sielewi Kizungu, kwa sababu wengi huwa mnasahau watu wa bara kwamba wazungu walishukia Mombasa kwanza ndio akafika huku. Lakini nyinyi hujifanya ndio mwajua Kizungu kushinda watu wa Pwani. Sisi ndio wenyewe wazungu. Kwanza, ipo sababu ya kuunga mkono BBI. Msimamo wa chama umetoka, lakini mimi kama kiongozi wa Pwani hatuna sababu ya kupinga BBI. Ikiwa tatizo letu la kwanza watu wa Pwani ni matatizo ya mashamba, Article 68, nafikiri nimeinukuu vizuri wakili, inazungumzia vile ambavyo mashamba yataangaliwa katika katiba. Sio kisheria, but now it's in the constitution. Sasa namuuliza mtu wa Pwani, ikiwa tatizo lako kile ukizungumza ni mashamba yetu, mashamba yetu, mashamba yetu, saa hii yako kwa katiba ina Article 68, alafu wewe unasema bado unaipinga. Kusema kweli, tutakuchukulia labda ni kama yule mwenda wazimu wa kawaida, kwamba kila soko hakukosi nini? Mwenda wazimu. Lakini mtu wa Pwani yoyote, ikiwa sasa tatizo la shamba liko kwa katiba, hana sababu ya kuipinga. La pili, sisi tunajua kama watu wa Pwani ni katika yale maeneo ambayo tunajua kwamba yalikuwa yameachwa nyuma. Pengine mtashangaa, katika constituency yangu ya Matuga ambayo ni ya kitambo sana, kutoka ulimwengu uanze, nina kilomita 16 peke yake za lami. Nafikiri watoto wakitaka kuona lami wanabidi kwengine wasafiri karibu kilomita 100 angalau wajue lami kama ni nyeupe ama ni nyeusi. Unajua kusoma theory na kuona ni tofauti, si ndio? Kwa hivyo in the whole of my constituency, and you've been there and so many other leaders have been there since the world started, na sijui ni mwaka gani, 16 kilometers of tarmac. Sasa katika hii katiba, ikiwa wameregesha ile Equalization Fund ambayo ilikuwa wakati wake umeisha, nimepatiwa miaka 30 zaidi, ni mpwani gani atapinga katiba hiyo? Isipokuwa uwe ni mwenda wazimu ule wa kawaida ambao tumesema kila soko haikosi nini? Mwenda wazimu. Lakini ikiwa Equalization Fund iko kwa katiba for the next 30 years, sioni kama kuna sababu. La mwisho, kwa sababu muda ni kidogo, kuna kitu inaitwa Blue Economy. Blue Economy ni uchumi wa maji. Katika Kenya nzima, sisi watu wa pwani ndio ambao tuna maji mengi zaidi, zaidi ya kilomita 50, 500 urefu, na kwenda huko ndani tunapakana na India, si ndio? Najua pia wenzetu wa Lake Victoria pia wana maji, lakini ni kidogo, haifiki hata theluthi moja. Najua watu wa Central pia husema Blue Economy pia nao wameanza kuchimba vibwawa vile vya samaki wakidhania ati pia ndio Blue Economy. Ni sawa, ni haki yao, lakini ukweli maji hamna. You can dig as many boreholes as you want in Central, still you don't have the blue economy. Kwa hivyo ikiwa mtu wa pwani sasa ataipinga katiba hii ambayo sasa imeweka blue economy kwa katiba, lakini bado anapinga, mimi nitawaambia wananchi kwamba na sisi watu wa pwani tuna tabia moja. Kuna mtu anaweza kupinga kitu, ukimuuliza kwa nini wapinga, kwambia mimi mwenyewe tu, yani mimi mwenyewe tu, yani hana sababu na kabisa, na kataa kabisa. Unamwambia kwa nini unapinga? Mimi mwenyewe tu, yani hana sababu, lakini mwenyewe tu. Sasa kama watu kama huyo apingi, lakini ukweli iko sababu ya sisi watu wa pwani. Nazungumza kama kiongozi kutoka pwani. Najua wako wa pwani wenzangu, hata jana kulikuwa kuna nini zina circulate wakisema kwamba bado anapinga, lakini ukweli isipokuwa upinge kwa sababu labda una dhamira nyingine ama uko mrengo fulani ambao unasema upinge, kikatiba hii mageuzi haina haja ya kupingwa, na sione hata haja ya kusema ati kutakuwa na majukwaa watu wapingane, huyu afanye nini. Wale wanaosema kwamba hawajasoma hii katiba, mimi nimekuja leo asubuhi kutoka kwangu Matuga. Katika siasa ya mirengo ni maajabu. Unakuta mama ambaye hajui kusoma, eh? Kule kwetu wako na pengine kwenu hakuna watu ambao hajui kusoma. In my constituency up to 70% hawajui kusoma. Lakini kwa sababu kuna wanasiasa walitangulia, anakuambia sasa unasema tutasaini katiba vipi na hatujaisoma? Hujui kusoma wewe utaisoma vipi jamani? Wallahi, yani ninashangaa. Kwa sababu aliambiwa ati katiba haijatolewa, lakini hajui hata akisema labda wao amekanyaga msumari ndio atasema yani unajua lazima useme. Lakini ukweli sio ile ya alphabet, lakini anakuambia hajaisoma. Sasa huyu ni siasa ya mirengo, sio siasa ya kuwa ati. Lakini ukweli wale wote ambao wanajua kusoma washaisoma, si ndio? Yeyote ambaye anajua kusoma saa hii kwa WhatsApp, kwa Netflix, kwa wapi ashaisoma. Lakini kuna maajabu ni hayo sasa. Hajui kusoma akwambia hajaiona akaisoma. Utaisoma vipi mama wewe ama baba wewe? Kwa hivyo ukweli tuache ushabiki wa kisiasa, Tusaini hii document, tuendelee mbele. Kwa hayo machache, nashukuru Mheshimiwa. Na naomba tuendelee namna hiyo. Asante.